31 dakika zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu katika sehemu ya pili ya jukwaa la KTN ambapo tunaangazia masuala mbalimbali. Leo hii tukiangazia swala zima ambalo linazunguka, ambalo lina utata katika bima ya afya ya jamii, ambayo ni bima ambayo imesifiwa sana kwamba itakuwa bima geuzi, lakini kulingana na watabibu wanahisi kwamba bima hii si endelevu, maanake kuna vitu ambavyo bado vinahitaji kurekebishwa na kutiliwa maanani, kwa sababu sasa hivi ile mikakati na mwongozo ambavyo itafanya kazi ndio bado inatengenezwa, lakini ikitengenezwa lazima tuanze kusema pale panapovuja, ili tunapoingia ndani ya hili boma tuweze kuishi vizuri. Lakini tunapoingia ndani ya hili boma tayari pia kuna malalamishi, si jana, si juzi, si mwaka jana, si mwaka juzi, miaka mingi tu, takriban 20, NHIF inakuwa na skendo wenyewe wanasema, ama inakuwa na sakata kila wakati. Vipi sasa hivi tutaweza kuitakasa na mabilioni haya ya mapesa ambayo manake zinaenda kuongezwa, zitakuwa nyingi zaidi, ziweze kutumika inavyostahiki?
Vyema, unajua kama vile nilivyokuwa nimezungumzia, ulisema kwamba tuna taswishi na NHIF na pia tunasema kwamba
Tubaki humo humo, nyumba inayumba, lakini unataka kubaki hapo hapo.
pia lakini unasema pia hatupendi kwenda hiyo ya kibinafsi. Tunataka kusema kwamba bima tunayoitaka ni kwamba mtu ukiwa na nguo yako hata kama ikiwa imezeeka, usione ya jirani ukafikiria kwamba ni nguo yako. Hii ndio yetu. Na Wakenya wote wangependa kwamba NHIF ikuwe NHIF ambaye ni endelevu, ambaye imejisimamia kivyake, ambaye inampatia kila mmoja ile ambaye tunaita hope, imani kwamba kweli hata nikiwa mgonjwa bado naweza pata huduma. So watu wana wasiwasi kwa sababu mara nyingi unapata umeenda katika kutafuta huduma na unaelezwa kwamba huwezi pata huduma kwa sababu ya upungufu huu uliopo. Sasa sisi ambapo wakati ambapo tumekuwa na mapendekezo ya kuleta mabadiliko haya, tulienda haswa haswa tukiangalia kwamba hatutaki kuhama, tumesema nyumba ni ndogo na tena tuende tujenge ndogo zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa nayo. Tunataka iwe nyumba ambayo itatosha kila mmoja akae na aweze kuridhika. Ndio maana tunasema kwamba mapendekezo yetu yalikuwa na 1, 2, 3 ambayo haikuchukuliwa, na pia tuna uoga kwamba kwa sababu haikuchukuliwa basi kuna matatizo ambayo yanaweza ipuka, na kwa mfano kama hiyo ambayo tunataja kwamba wanaondoa ile ambayo tumekuwa nayo comprehensive cover ambaye hatujakuwa na taswishi nayo, na tunaletewa kitu kingine ambacho hatujajua. Na tangia na nafikiri kwamba ndugu yangu Davji alipokuwa ametoa taarifa katika vyombo vya habari, sijaona mmoja ambaye ameikinzana ile ambaye labda kwa kizungu tungesema ikikuwa controverted. Hakuna mmoja ambaye amekinzana na masuala hayo. Tunataka kujua kwamba kama kweli huo ndio ukweli, basi kuna kidonda ama kuna utepetevu, ni vipi tunaweza toa tiba ya masuala ambayo tumeweza kuyaibua. Na sisi tumesema kwamba na tunataka kujadiliana na tunataka kuwa progressive, kwa sababu wakati mwingi tunapokuwa tukijadili masuala haya, wale walio serikalini kwa leo, wale ambaye wamepewa mamlaka ya kuendesha vyombo ama kuendesha serikali, wanafikiria kwamba sisi tunawagonga. Tunataka kusema sivyo. Ukikutana na mtu anatembea suruali imefunguka, ni lazima umwambie dada, ndugu ama dada, nenda kando ji. Yule ambaye hana akili ndiye ataweza kuona kwamba labda umemkosea heshima.
Jistiri.
Hatukosei serikali heshima kwa kutaja udhaifu uliopo katika sheria na kusema kwamba tuna majukumu ya kuweza, kwa sababu sisi ni viongozi kivyetu na wao ni viongozi kivyao, tukae tujadiliane jinsi gani Mkenya ambaye ni mlalahoi ambaye hana sauti atapata huduma ya afya isitatizwe. Hiyo ndio maoni yetu makubwa.
No.
Na kama basi itaonekana kwamba waone kwamba hiyo ndio maoni yetu na tuweze kwenda kwenye meza tukajadiliana, nafikiri hakutakuwa na mzozo. Ni maoni yangu.
Mfalme akiwa uchi waambiwaje yuko uchi?
Wanasema kwamba wengi wale ambayo wengi hawezi mwambia mfalme ati ako uji. Lakini wale ambaye kweli wanapenda mfalme watamwambia mfalme uko uji, hata kama atatoa bunduki utamwambia uko uji.
Naam, Davji, sijui unaonaje, utamweleza mfalme kwamba hapo upo uchi, unafaa ujifunike. Umekuwa ukizungumzia pakubwa kile ambacho mumekuwa mkitozwa. Nataka kufahamu tu sasa hivi katika payslip yako unatozwa ngapi na utatozwa ngapi? Manake ikiwa imepitishwa inafaa kutumika mwezi mmoja tu baada ya kuanza kupitishwa na kutiwa kuwa sheria.
Davji, sijui unanipata? Davji.
Yeah, nilipokuwa nikisema hapo kabla ni kuwa ile hali ya privatization ya huu watu wanaita ni Social Health Insurance Act ambao bima ni ile hali ya katika ku management of claims. Unajua kitu moja ambao iko katika ile NHIF kuwa ni wakati watu ambao hospitali tofauti tofauti zimekuwa empaneled ambao zinafaa zipatiane services, huwa hazibagui, inapatiana hospitali ya umma au ni hospitali ya kibinafsi. Katika hii act ambayo imetengenezwa haielezi kwa kiunaga jinsi ambavyo hospitali ambazo zimekuwa accredited ama empaneled zitakuwa inafanywa. Wanasema kunao ile body ambayo itawekwa kufanya hivyo, na baada ya kufanya hiyo empanelment kuna hii tunaitwa claims, ile ambapo mtu akienda hospitali apate kukana kuna ugonjwa fulani na iandikwe kuwa inafaa ilipe pesa fulani. Tunaona katika hii sheria hii imekuwa inafanywa na ile bima ya kibinafsi, ambapo wanasema kuwa hapo kabla walikuwa wanasema itakuwa ni sheria, itakuwa that the fund shall be management shall be done by a private, by an insurance company, ambapo walikuwa wanasema ni lazima. Na hapo baada ya kuzungumza ndio ukasema sasa inawezekana kuwa kumanejiwa na private ama insurance, private insurance. Na tumeona kuwa wakati hii bima au pesa ya wananchi ina manage, inakuwa ina claims inakuwa managed na the private insurance, kuna ile cut tunaita percentage, kuna asilimia 15 ya hii claims kwanza inaenda katika hizi insurance management authorities. Kitu ya pili kuwa ni hizo insurance ambao wanatumia kumanage hii pesa, wao pia kuna hospitali zao za kibinafsi. Kwa hivyo kuna ile hali ya pesa kutolewa kutoenda katika zile hospitali za serikali na zile za kibinafsi zingine, bali ziende katika hii tu group ya hospitali ambao hii bima itakuwa ina manage. Ndio maana tunaona kuwa kunayo pesa mingi ambazo hazitawekwa katika ile hali ya kusaidia wananchi. Ndio tunasema serikali haifai ichukue zile hiyo asilimia 15 na ile asilimia 5 ya administration yote ile katika management. Ndio maana tunasema hiyo ni hali ya kuprivatize hii NHIF. Na ni kwa kweli kuwa serikali lazima iangalie njia ya hii pesa kutumia kwa wananchi kupata matibabu. Ndio.
Naam, Davji, kuna swali nimekuuliza, sijui kama unanisikia sasa hivi. Ulikuwa unakatwa pesa ngapi na sasa hivi baada ya matozo haya mapya ambayo yataletwa na hii bima mpya utatozwa pesa ngapi?
Sijakusikia vizuri.
Nasema ulikuwa unatozwa pesa ngapi? Matozo ulikuwa unatozwa awali kama hiyo 1700 na ile pesa nyingine na sasa hivi katika hii sheria mpya unaona utakuwa ukitozwa pesa ngapi?
Niko na sijaelewa swali.
Naona Davji hanielewi. Gibore, kwenye hilo swali ambalo nimemuuliza Davji, ulikuwa unatozwa pesa ngapi na sasa hivi katika hii sheria mpya utatozwa pesa ngapi
Kukirimia na ile ambaye mapendekezo ambayo yamewekwa ni kwamba kwa sasa mi nakatwa 1700 ya NHIF mimi kutoka kwa mshahara wangu, na basi kama mapendekezo yatabaki vile vile nukta mbili, saba, 2.27, basi nitakuwa nakatwa karibu 2500 pale ama zaidi.
ya NHIF kawaida? Na bado una katika ile pesa ya comprehensive
Sija sasa. Na ile comprehensive sasa bado ipo. Kwa mfano kama mimi sasa hivi ni mwajiriwa, hiyo hukatwi.
ambayo comprehensive unakatwa ngapi?
Unajua hizo zilikuwa hela ambazo tulikuwa tunalipwa kama allowance. So zilikuwa zinapewa kama allowance ili kukuchangia kuweza kutafuta namna ingine iwapo NHIF haitakuwa imekutoshelesha.
Lakini siri zako.
Ni zako. Sasa walipozichukua, kwa sababu serikali kisheria wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba ninapata huduma ya afya napohitaji kama mimi ni mwajiriwa. Basi hizo hela wakasema basi nilikuwa nimekupa hizo hela. Nataka nimesha already kuchukulia, nimekupatia another comprehensive cover. Huwezi kubenefit mara mbili kutoka kwa serikali. Nikupe mshahara allowance na pia nikuendelee kukununulia. So wakachukua Na wakanunua na tukasema hatuna tatizo basi. Sasa tuna tatizo kwa sababu tunaenda kukatwa, na hii Social Health Insurance Fund inapokuja in place haielezi hizo hela zinaenda wapi, kwa sababu tunataka kuona zinaenda wapi, na kama basi tutaendelea kukatwa juu zaidi hizo hela, sisi tunasema turudishiwe. Hiyo ndio sisi tunayohitaji. Nataka kuenda kwa ile ambayo amesema kwamba kuna utepetefu katika sheria. Kuna mtu anaitwa claim manager katika Social Health Insurance Fund ambaye ana majukumu ya kuangalia every claim yenye ambaye imefanywa na pia kuapprove hizo claim ambayo imetokana na hospitali ama huduma ambaye ni mhudumu wa afya ameweza kufanya.
Imepeana.
Kuna mahala section 3 of it inasema, subsection 3 of it inasema kwamba hu atakuwa anaweza kuruhusu ama kudelegate that responsibility ku private. Sasa hiyo ndio utepetefu ambaye sisi tuko tumekataa kwamba inapeana njia ya wizi wa serikali, kwa sababu itafika pale mwenye ambaye mimi ndiye CS na kuita na kwambia wewe nataka uende upitishe kwamba mkae chini mpitishe kwamba fulani fulani apewe kufanya claims. Na hiyo ndio tunasema kwa sababu sisi tunatarajia kwamba tukate ile inaitwa cost of operation. Kwa sababu kama pesa ukikusanya hizi pesa zikuwe pamoja, tunatakiwa kuleta ile cost of operation irudi chini ya 10%. Mbeleni tumekuwa tukifanya mpaka 30, ikarudi chini, wakaleta wakasema imebaki around 20, na wamekuwa wakipunguza. Na tumekuwa na matarajio kwamba sasa itaenda chini ya 10 ili kusudi, kwa sababu wanasema kwamba kuna mifumo ile ambayo wameileta, kwa mfano hii ya digital ambaye tuko sasa na bill, inatakiwa kusaidia ili kurahisisha kufollow through.
Digital records.
Kama patient mimi nimekuja kwa hospitali, nimekuja nimetibiwa, ile system inatakiwa kucommunicate kwamba kuna huduma fulani imefanywa hapa. So mna process kwanza, hauhitaji kupeleka mtu kwa hiyo mtu binafsi kwenda kuangalia ili kusudi tuweze kupunguza the cost of operation, na kwa namna hiyo tuweze kuhakikisha kwamba ile muda ambaye mtu amekuwa akienda katika hospitali unatakiwa kufanyiwa surgery na inasubiri, unaandika makaratasi yatumwa kuja kuwa approved hapa headquarter, iwe imeisha, ili kusudi twende zero paper.
Naam.
Na hiyo itakuwa pia inaongeza.
Lakini hii inazungumzia sana health records. Hii sheria, katika hizi sheria nne inazungumzia health records ambazo tu ni zile kumbukumbu tu za mgonjwa vile alivyokuja, kama kuja kwako hospitali ya City na akienda Mama Lucy itaonekana kwamba ulipata kwamba huyu anaugua pneumonia, na labda akienda kule kuna ule mwendelezo.
Ni kweli kwamba leo ukionekana kwenye hii system ukifidiwa, hiyo kumbukumbu ipo. Lakini leo ukifika unahitaji huduma ya dharura. Kwa mfano uko katika hospitali ambayo wako na ultrasound na hawana daktari ambaye ana uwezo wa kutabiri ama kuonyesha yale ambaye umepatikana nayo, unaweza iweka katika hiyo system na ifanywe immediately from Kenyatta ama from another consultant, na yeye ataweka bill tu, lakini ameisha kutumia na mgonjwa amepewa huduma. Haitakuwa na njia kwamba mgonjwa amekuja hapa, system hatuwezi, tunamtuma aende Kenyatta. Kwa sababu kwa mfano kama kuna daktari ambaye anaweza amaliza, iwapo ataambiwa ni nini, ataweza kuendelea na huduma nyingine ya surgery. Basi unatakiwa kufanya, system inatakiwa kutusaidia hivyo. Hii system inatakiwa kuunganisha hospitali zote ambazo zitakuwa under NHF. Ili kusudi wakati wote mgonjwa ameonekana pale, wanaweza fuatilia kwa wakati ile tunaita data portability, yani patient record data portability, na itakuwa live. Kwa mfano kama umekuja pale madawa yote ambayo umepewa, wakati ambapo umesha sign off madawa yamepeanwa, yule ambaye amepeana si mwenyewe ambaye anaweza tujua kwamba madawa fulani yamepeanwa. Kuna wale wanafanya audit, kwa sababu tutakuwa na wale wanaitwa digital health audit, wale ambao watakuwa wanaangalia vile ambavyo hizo vitu zinaendelea. Na under EMS that ile sasa ya kufuatilia kazi inaendeleaje, watakuwa wanapata information ambayo tunaweza itumia kufanya decision immediately. Kwa mfano kama kuna mkurupuko wa magonjwa kaza kwa wakati ambapo tuna mfuriko, tunatarajia labda kutaweza kuwa na mkurupuko ya magonjwa kama kipindupindu vile ambavyo ninavyosema.
Pindu pindu.
Basi hiyo wakati wowote imepostio moja ama mbili, inatakiwa kuleta red line ili kusudi kama PCN wale ambao sasa tumeestablish wanaitwa PCN waweze kupick up na waeleze kwamba kuna tatizo sehemu fulani.
Asante.
Davji, ni kuhusishe tena na unavyo sasa hivi mitambo iko sawa. Nilikuwa nataka tu kujua zile matozo uliokuwa ukitozwa awali na sasa hivi, unadhani utakuwa unatozwa pesa ngapi labda, na wewe unahisi vipi katika hayo matozo mapya?
Yes, nikujibu hii swali ambayo ulikuulizia hapo awali ni kwamba kuwa tumekuwa tukilipa ile 1.7%, that is 1700 monthly ya bima ya NHIF, na hii inalingana na ile ambao imekuwa hapo katika hiyo level kutoka I think mwezi wa kutoka huu mwaka ambao uliongezwa. Kitu moja ambayo ni muhimu kuwa kutokea mwaka wa 2011 wafanyikazi wa umma, civil servants, walikuwa na ile tunaita medical allowance ya 3,500. Kwa hivyo kila mwezi kutoka mwaka wa 2011 tumekuwa tukilipa 3,500 pamoja na 1,700. Kwa hivyo imekuwa 5,200 katika hii mambo ya bima ili wafanyikazi wa umma wapate ile tunaita a comprehensive medical cover wao na familia zao. Ni jinsi tu mtu anapofanya kazi katika zile corporate ama katika private facilities, pia wanapewa zile bima ambao wanapata, kwa sababu ni mojawapo ya ile kandarasi ambao wafanyikazi huwa ana sign. Katika hii Social Health Insurance Act, kitu moja ambayo imetupatia ile wasiwasi kama wafanyikazi wa umma, na pia sio wafanyikazi wa umma tu, na pia na familia zao. Kwa hivyo ni karibu nilisema milioni 3, ni kuwa utakuwa unalipa 5,000 katika ile statutory deduction, na pia ile pesa yako ya medical allowance pia inaongezwa pale 3,500. Kwa hivyo kwa mwaka mmoja ile mfanyikazi wa umma atakuwa analipa takriban 100,000 katika hali ya bima. Na kwa upande mwingine haujapewa ile comprehensive cover. Itabidi ukienda hospitali kuwa mgonjwa na hujapata madawa katika zile hospitali za umma ama zile za mission, itabidi uende kuuza shamba ambao uko nayo, itabidi ama uende katika zile hali ya mchango. Ndio maana tulikuwa tunasema ikiwa National Hospital Insurance Fund iko na nia ya kufanya Wakenya wote wapate ile access to care bila kujali mapato, mbona basi inatoa hii enhanced cover ambayo ilikuwa inasaidia wafanyikazi wa umma. Hiyo ndio kitu moja muhimu ambayo tulikuwa tunazungumzia. Na pia tunaona kuwa hii mambo ya bima, tumeona regulations zinatengenezwa, ambapo tunakuwa tunasema lazima regulations zionyeshe ni package aina gani wananchi wote watapata. Sio iseme kuwa utakuwa unaenda hospitali ukuwe na ugonjwa mmoja bila hapo nakwambia bima yako umeisha, ama ile level yako ama ya premium imeisha, alafu pia unapewa uende katika ile chronic fund ambapo pia utakuwa unaisha ule haraka. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali lazima ihakikishe kuwa zile hospitali za umma zinafanya ndio hizi pesa ziweze kufanya. Na ili hiyo ifanyike lazima waweke fedha katika counties ama katika hospitali ama katika mambo ya afya, lazima waweke fedha, lazima waandike wafanyikazi katika hospitali.
Naam, Davji, kwa sababu ya muda niseme tu tukomee hapo, nipate kauli yako ya mwisho Gibore kuhusiana na mazungumzo haya.
Ndio. Lile ambalo ningependa kutaja na ni kwa ajili ya serikali na Wakenya wote ni kwamba sisi kama wahudumu wa afya tuna nia njema na tuna nia nzuri kwamba tuweze kujiendelesha na tujisimamie kama nchi, tuweze kuleta gharama ya huduma ya afya chini na kila Mkenya aweze kupata huduma anapoihitaji. Na nimesema kwamba tunaipa serikali heko kwa yale ambayo wamefanya vizuri, lakini pia lazima tukosoe kwa yale ambayo hawajafanya vizuri. Kwa mfano, wamelete zile ambayo bima zile ambazo wamelete, hiyo bima moja iko na mfuko mitatu. Moja ni ile wanaita Primary Health Care Fund, na ingine inaitwa Emergency Chronic Illness Fund, na kuna ingine inaitwa Social Health Insurance Fund. Sasa hii Social Health Insurance Fund wamesema itakuwa inagharamia ile inaitwa curative services at a higher level. Primary Health Services itakuwa inagharamia huduma za hospitali hapa chini.
Level 3 na kwenda chini.
Emergency ni kwa sababu ya emergency. Kama umepata huduma huwezi fanya uamuzi wowote mahali ulipo, anatakiwa kutibiwa, serikali italipa kutoka kwa mfuko wao. Basi tunasema hiyo ni nzuri, lakini Sisi kama wahudumu wa afya tunataka haki yetu, kwa sababu tunasema hela zetu zilipokuwa zimechukuliwa zilikuwa zitusaidie, na sasa tunaona kwamba inapokuwa hii sheria inapita ni kwamba hizo hela hazitatusaidia, na kama hazitatusaidia tunaomba kurejeshewa.
Asante. Wanaomba tu kuregeshewa pesa zao. Nimshukuru sana George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa KUCO, na vile vile tumekuwa naye katibu mkuu wa chama cha KMPDU Davji Bhimji Atellah ambaye tumezungumza naye kupitia mtandao wa Zoom kutoka kaunti ya Mombasa. Niwashukuru sana kwa kuja studioni na kuweza kuchangia mswada huu ama kuchangia mada hii magharibi hii. Kufikia hapo sina la ziada ila kusema kwaheri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.